Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ili muujiza utendeke kwenye maisha yako, unahitaji vitu vitatu vikubwa vikubwa vitatu. Cha kwanza, lazima umsikie anayetenda miujiza ambaye ni Yesu. Kwenye hilo hakuna ubishi, si ndio? Vitu vingapi vinahitajika? Vitatu ili muujiza ukamilike. Cha kwanza ni kumsikia anayetenda miujiza. Hakuna mtumishi anayefanya miujiza duniani. Hata kama umesikia ukienda kwa fulani, huyo ni noma, sio yeye aliyeko ndani yake. Kuna gharama amelipa, ameaminiwa kiwango kile, si ndio? Cha kwanza umsikie Mungu anayefanya miujiza. Na unamsikiaje? Kupitia mahubiri kama hivi, kwenye television, kusoma habari zake, shuhuda za wenzetu, vinajenga kitu ndani yako. Unapokuwa unasikia Mungu alifanya jambo fulani, Mungu alifanya jambo fulani, hivi vitu vinakujengea na wewe imani kwamba kama Mungu aliweza kufanya jambo fulani kwa fulani, ana uwezo wa kufanya na kwangu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ulichokisikia kifanyie kazi. Umesikia huyu mama alipokuwa na shida akasikia habari za Yesu, hakukaa, alifuata. So na wewe usikae, fuata. Si nenda kule ambako neno la Mungu linahubiriwa ili uendelee kusikia habari zake. Fuata. Ukiambiwa jambo fulani tii, ukiambiwa funga funga, ukiambiwa omba omba, tii, fuata. Amen. Jambo la tatu, lipa gharama. Kufuata sio sana kulipa gharama. Lipa gharama. Gharama gani inazungumziwa? Tafuta namna yoyote ya kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Fanya kuliko wengine. Anasema wanitafuta kwa bidii. Bidii ni zaidi ya kawaida. Maana yake ni kwamba kama watu wanafunga siku moja, wewe funga hata tatu. Fanya zaidi. Fanya zaidi. Mungu anaona. Kuna wakati unafanya vitu ni kama Mungu haoni. Na kuambia ukweli, Mungu anaona. Kuna sadaka zako za siri unazitoa, pengine hata mchungaji wakati mwingine hajui. Kulipa gharama. Gharama inalipwaje? Fanya zaidi ya kawaida. Fanya zaidi ya kawaida. Kuja kanisani ni jambo moja, kufanyia kazi unayofundishwa ni jambo la pili. Kuja na kufanyia kazi, muhimu ni kufanyia kazi kuliko kuja. Amen. Mwe kuwaza Hana angekaa nyumbani siku ile ambapo yuko pale, kuhani anatokea pale, anamwambia acha sasa kuomba, inatosha, nenda kafurahi maisha, Mungu amesikia maombi yako. Asingetokea siku ile, angepishana nini na muujiza wake. Siku ile Yesu anapita kwenye mtaa wa yule mama aliyekuwa anatokwa na damu. Kama yule mama angekuwa amejifungia ndani, hizo habari za Yesu angesikia wapi? Kwa hiyo kulipa gharama ni pamoja na kufuata kile unachoambiwa, fanyia kazi. Kila mimi naambiaga watu, ukiwa kanisani jijengee tabia ya kuchunguza madhaifu, alafu ya fix. Yafanyie kazi. Umeona kuna udhaifu fulani, usubiri na fulani afanye, fanya wewe. Kuna watu wengine wanataka kuvuna kwenye ufalme wa Mungu, lakini wanataka kuwajibika. Mnataka tu Mungu awatendee. Tukiwauliza nyewe mmefanya nini kwenye ufalme wa Mungu, hamna mnachokifanya. Hebu unajisikiaje? Kila kinachofanyika kanisani, wewe ni sehemu ya hicho. Si ni furaha? Si ni furaha wapendwa? Kuna vyombo vimenunuliwa, unasema kuna sadaka yangu mule. Kuna kitu fulani kimefanyika, kuna sadaka yangu mule. Si ni furaha? Hata ukisema Baba tazama na uhitaji huu, huwezi kuogopa, una ujasiri. Kwa nini? Wewe ni sehemu ya anayoyafanya Mungu, au ni sehemu ya yale ambayo anafanya kwa ajili ya Mungu. Amen. So kwa sababu imani huja kwa kusikia, ni lazima sasa tukuzuie usisikie kila kitu. Dhibiti masikio yako, dhibiti macho yako. Ayubu anasema nimeweka agano na macho yangu, nawezaje kumtazama msichana? Can you imagine? Anayeongea ni mzee. Ayubu ni mzee. Anasema nimeweka agano na macho yangu, siwezi kumtazama msichana. Maana nikimtazama msichana ni mlango nimeruhusu, nitaanza kuwaza mambo ya ajabu. Lakini angalia sasa, si tuko busy tunakemea shetani kanisani. Siku hizi shetani hayuko kanisani, yupo kwenye simu zetu. Kwenye simu zetu. Angalia muda unaotumia kuomba na muda unaotumia kukaa na simu. Muda wote ni kuscroll tu, shwa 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 shwa. Unatoka TikTok unaingia Instagram, unatoka Instagram unaingia Facebook, unatoka Facebook unaingia kila sehemu unaingia. Unatumia masaa matatu kabisa mitandaoni tu, ni kuscroll tu, Facebook, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, uko hapo. Alafu ni mlokole, unataka eti makuu yatendeke kwako. Never. Haiwezekani. Kwa sababu unachokiona ndicho unachokuwa, unachokisikia ndicho unachokuwa. Unasikia nini mtandaoni? Ndio maana unashangaa kuna wakaka ni wazuri, akishika mic hapa anaabudu vizuri, anaomba, unasema wow, Mungu ni mwema. Akiwa sirini yuko na picha za uchi na ni mwimbaji hapa, naye anatamani siku moja aende mbinguni. Never. Ndio maana ni wakame watu, vijana wetu ni wakame rohoni. Anaimba hapa kwa sababu tu ana sauti nzuri, lakini hana upako. Kwa nini? Anayoyafanya sirini akiwa na nini? Na simu yake. Niliwaambia mtanichukia, sijali. Hii ni neno la Bwana, sema amen. Na mimi ni mgeni, kimaliza hapa naondoka, kwa hiyo hata ukinichukia itasaidia. Bora tu nisamee kabla sijakukwaza. Amen. Mimi nimewahi kutumika na vijana wangu, natumika nao, naenda nao safari.
Kipindi cha Mungu alikuwa bado hajanikuza vizuri kwenye eneo la kuona. Kumbe vijana wangu wamedownload mapicha ya uchi, mavideo ya uchi wanao kwenye simu zao. Tunaomba, tunaomba kanisa tunamaliza. Wakienda kwenye mababa yao ni kutazama mapicha ya uchi. Nashangaa tukienda pamoja, kemeni mapepo, wanatumia muda mrefu kweli. Mimi nikifika tu hapa katika jina la Yesu pepo wanaondoka. Shida ni nini? Nikawaita nikaanza kufuatilia. Kuja kukagua simu zao kwa ghafla, nakutana na huo uchafu. Lakini nilikuwa nao natembea nao. Nikiamini watumishi wa Mungu. Na tunao kanisani. Na hata wanavyoongea wanajijua. Usimwangalie jirani yako, usimwangalie, usimwangalie jirani yako. Usimwangalie, usimwangalie. Ataona aibu, usimwangalie. Wanajijua. Hapa hivi, oh mpendwa, nakwambia Bwana akikaa ndani yako utaona mabadiliko. Oh, nakwambia Bwana atakuinua. Lakini anajijua kuna eneo moja amekamatwa la kujichua, haachi. Na yeye anatamani kudhihirisha nguvu za nani? Kama huwezi kutawala mwili wako pekee, mwili wako huwezi kutawala. Ukipewa Mungu nguvu ya Mungu unaweza kuitawala wewe. Kama huwezi kusema hapana kwenye hiki, hapana kwenye hiki, hapana, ni mwili wako. Biblia inasema, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Sasa kama umeshindwa kutunza tu hekalu, macho yako unatazama picha za uchi. Na sasa hivi hata ukinunua kitu dukani, sabuni ya kuogea, umechorwa picha ya mdada pale amekaa uchi. Hujui kama ni mbinu ya shetani, anakuingizia mawazo mabaya. Sabuni ya kuogea na picha ya mdada ya uchi inahusiana vipi? Huko ndiko shetani aliko saa hizi. Sisi tuko busy hapa. Oh, shetani na kukanyaga. Tuko mimkanyaga mpaka leo hajaisha tu. Na siku hizi mimi mtanisamehe, mimi naongea kile Mungu ananipa. Wadada wanasema sitaki kuolewa, ndaishi hivi hivi, ndoa zenyewe ni ngumu. Mwangalie anayoyafanya usiku, mabaya ya hovyo, hayafai kuongea hata mbele za watoto. Lakini na yeye anaamini eti na yeye akiomba Mungu atamtendea. Ndio maana tunawaombea wapokei, wana mavitu ya hovyo. Wanawake nao siku hizi wana namna yao ya kujitosheleza kihisia. Can you imagine that? Na ni watumishi wa Mungu wengine tuko nao madhabahuni, tuko nao kanisani, na wenyewe anasema ameokoka, wana namna yao. Ni mbaya, hawezi kwenda mbinguni kwa namna hiyo. Hata ufanyeje huwezi kwenda. Level ya kwanza ya mtu kuaminiwa na Mungu ni pale anapokuwa na uwezo wa kudhibiti mwili wake. Nilikuwa na hamu ya pombe, sitaki tena. Nilikuwa na hamu ya sigara, sitaki tena. Nilikuwa mtu wa wanaume, sitaki tena. Nilikuwa mtu wa wanawake, sitaki tena. Hiyo ndio level ya kwanza ya kuaminiwa na Mungu. Kama tu mwili wangu unanishinda mimi, nawezaje kumiliki nguvu ya Mungu? Nawezaje? Biblia inasema msipokuwa waaminifu katika madogo, hamtaaminiwa katika makubwa. Mwili wako peke yako unakushinda. Mtumishi, naomba uniombee. Shida ni nini? Mtumishi, nimejitahidi kuacha kuangalia picha za pornography, nimeshindwa. Hujashindwa, hujaamua. Naomba nikwambie, dhambi yoyote unayoiandalia mazingira kuifanya iko ndani ya uwezo wako kuishinda. Naomba nirudie. Nimesemaje? Dhambi yoyote unayoiandalia mazingira kuifanya, uwezo wa kuishinda uko ndani yako. Huyu kijana ambaye anaangalia mapicha ya ajabu, tukimchukua tukimchanganya na watu, akae nao muda wote, atafanya? Hawezi kufanya. Anafanya akiwa peke yake. Maana yake ana uwezo wa kuzuia, ila akiwa peke yake ndo anajiachia. Na mimi naomba nikwambie jambo. Wewe halisi sio huyu unayekuona mbele yako. Hapana. Mimi halisi sio unayeniona mbele yangu. No, mimi halisi ni yule ambaye niko nikiwa mwenyewe. Yule ndo mimi. Yule ndo wewe. Ukiwa peke yako, milango imefungwa, hakuna mtu, ni wewe. Unaoyafanya ndo wewe. Na unajijua, unajijua, unajijua ni wewe. Unajijua. Hata mimi naweza nikawa nahubiri hapa, kumbe na mimi nikiwa peke yangu kuna Yehova anafanya, najijua. Na unajijua. So kama huwezi kujidhibiti wewe mwenyewe kwenye mambo yako wewe mwenyewe, usitegemee kumuona Mungu kwenye mambo yako, hajihusishagi. Kwa nini miaka ya zamani mitume walikuwa wakigusa vitu vinaenda, magonjwa walikuwa wanapona kirahisi? Imagine mimi nasoma maandiko mpaka na saa nyingine natamani kukimbia niache kuhubiri kwanza nione najiona kama sifai. Eti Mtume Paulo yuko busy, anaambiwa kuna umati wa watu wanataka kuwahudumie. Anasema ya ratiba yangu mimi ni ngumu. Sio mbaya, chukueni kitambaa changu hiki hapa wapelekeni. Unaambiwa kitambaa cha kina Petro, Paulo, vivuli vyao vinafanya miujiza. Alafu mimi mtu mzima, mimi ambaye sio kitambaa, naletewa pepo na kanalo dakika 15 20. Why? Kitambaa kinaponya magonjwa, kitambaa kinakemea pepo. Alafu wewe una Yesu ndani, una damu ndani. Ai, non living things, kitambaa karibu upako. Alafu wewe mtu wa Mungu, kila kongamano la maombi na maombezi na wewe umo, umepanga foleni. Unataka nini? Kuombewa. Huoni aibu? Kitambaa kinakuzidi, kivuli kinakuzidi. Mungu anatazama mbinguni na shangaa, hawa ni wanangu kweli hawa? Hii ni asili yangu kweli? Naomba niwaambie, Mungu amekuumba wewe uwe sura na mfano wake.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo pale, Mungu akasema na tumfanye mtu. Wewe unajijua, wewe unahisi mtu ni wewe, sio wewe, sio mwili. Ile pumzi ya uhai aliyopulizia ile ndo wewe, ndio asili yake. Mungu hana mwili, hatuwezi kuona Mungu tukajua huyu ni Mungu kwa mwili. Hana mwili. So na pumzi ya uhai ndani yetu haina mwili. Ila Mungu alisema hiki kiumbe ni kiache katika hali ya hewa, hakitaweza kuishi duniani. Ndio akatengeneza mtu kutokea lidude kutokea kwenye nini? Kwenye vumbi. Akapuliza pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Na ndio maana mzungu ana uwezo wa kutengeneza dude, sijui niseme pupe, sijui nisemeje, lakini pumzi ya uhai halina. Siku hizi kuna limdoli linatengenezwa, linaongea, linafanya mavitu ya ajabu, linaolewa na lenyewe, lakini halina pumzi ya uhai. Ndio, na yenyewe linaongea eti hi darling, how are you, linaongea, limewekewa ma memory huko ndani. Kama linakuhitaji na kuambia I need you today, na linaongea kabisa, na linaelewa unachokiambia, limewekewa programs. Lakini pumzi ya uhai kwa sababu gani? Hicho ni Mungu mwenyewe ndani yetu. So ukijiona unapumua, maana yake una pumzi ya nani? Maana yake Mungu yuko ndani yako. Sasa nikushangaze. Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, Mungu alikuwa anataka mtengeneze mtu wa aina yake. Ila tu huyu mtu aje atawale wapi? Duniani. So wewe ni asili na mfano wa Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anauweza kukifanya, nikwambie leo, na wewe una uwezo wa kukifanya kwenye dunia yako, chochote. Ndio maana Biblia Yesu anasema mambo yote ninayoyafanya, mtu akiniheshimu na akanipenda atafanya zaidi ya haya. Si ndio? Hajasema mchungaji, hajasema aposto, hajasema nabii, amesema yoyote atakayelishika neno langu na kulifuata. Si ndio? Haya ninayoyafanya mimi atafanya na hata zaidi. Alafu wewe umesoma hilo neno, umevuta shuka lako, umelala. Pole. Na ndio maana walokole tunatia huruma.